Mpendwa wangu popote pale ulipo, ninakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo. Mimi kwa majina yangu naitwa Pastor Musyoka, niko na huduma ya Elim Pentecostal Church chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Jardine, tukiwa tunasaidiana pamoja na Reverend Emmanuel Mwachovi. Hapo ndipo tunapomshukuru Mungu na tumuona Mungu akitenda mambo mema na mambo ya ajabu. Na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu kufunga si kwa akili zako. Kufunga hata wakati mwingine si kwamba tunapofunga tunamtii mwanadamu, lakini Mungu alipoweka mzigo huu wa maombi katika mtumishi wake Bishop Jardine, naye akauleta mbele yetu kama waumini na kama wahuduma wenzake, tukaupokea kwa mioyo yetu yote, na tukaanza siku ya kwanza, siku ya pili, hadi siku ya leo ikiwa ni siku ya 18, tunaendelea kumuona Mungu. Na Mungu amekuwa ni wa baraka, maana hata tunapofunga hatufungi ni kwa sababu tunatumbuiza wanadamu. Tunafunga ni kwa sababu ule utu wetu wa ndani unajengeka, na utu wetu wa ndani unapojengeka tunaona mambo ikitendeka kwa njia ya kiajabu. Vile Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu wa ajabu, matendo yake ni makuu nayo yatisha kama nini. Tumemuona Mungu akiwa ni Mungu wa ajabu akitenda mambo na akituinua kiwango hadi kiwango. Hata katika maombi imekuwa sasa hatuwezi kwenda mbele ya Mungu tumpembeleze na pambio ndiye Roho wa Bwana ashuke. Roho wa Bwana ana teremuka hata wakati tukiwa njiani, tukiwa barabarani, na tunaendelea kuomba. Nataka ushikiliane pamoja nami na tuendelee kuomba. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninasema ni asante kwa ajili ya mwenzangu na mtumishi wa Mungu uliyeweka mzigo huu ndani yake, mzigo wa maombi na kuendelea kufunga na kuomba. Hatufungi ni kwa sababu kuna mambo mengine nataka neno lako nasema ni kwa sababu wale walio vifungoni vikaachiliwe na watu wakawekwa huru na jamii zikasimame. Na ninawaombea mahali popote walipo nguvu mpya na neema ya kipekee ya maombi, maana wewe ni Jehova Jireh, Jehova Nisi, Alpha and Omega. Shakata makata ya lababo lima zende labrikomli viria Jehova Shalom libabuzeke makata yanda libobo kamasakaya likatama yanda labo zende maka yanda libri libri simbri do libri kuri labo zanda makata kayanda laba Jehova Shalom libri komliviria Jehova Nisi lama kama ndama yabo zeketa Jehova Sabaoth leme zeke makata yalabada. Mahali hawa watumishi wako walipo, wa mama, vijana wa kiume na wa kike, wanapoingia ndani ya mfungo huu na kuendelea, Mungu wangu na Bwana wangu, ninanena neema ya kipekee shaka aya, ninanena neema ya kipekee juu ya nyumba zao libo kama zeke yalaba, ninanena nguvu mpya libri simbri do labri kamle firia Jehova, ninanena upako wa kiajabu lamo zeke taka ya lababu. Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Miujiza yote ile uliyotenda libo zeke makataka ya laba, ninaomba ikatendeke katika nyumba zao, ikatendeke ndani ya huduma zao, ikatendeke ndani ya njia zao, wakakuone e Mungu. Na baada ya kufunga siku baada ya siku, kila mmoja akaone kuinuliwa na kuizi kuinuliwa. Jehova Shalom libri kamlo vo sanda makatayanda libabozeke makataka yanda laburi elemenda lilabobobozeke makatayanda laba lubobobozeke masakayanda libri komla vuria Jehova limozende makataka yando lababuria lubozeke maka maka zoto libri komla vuria limando lobo zende makataka yanda libri kori lemendai labababu seke loko maka mando lobo, for the honor and the glorification of your name. Hallelujah. Oh Lamb of God, lamo zeke masakayana, wale wote walio ndani ya mfungo huu limo zeke makayana laba, ninawafinika na damu ya Yesu Kristo libo zeke takaya, ninanena nguvu za kipekee maishani mwao lilabo zeke, ninanena kuinuliwa rebo kamo zeke, baada ya kufunga wakamozeke makayana laba, isiwe Funga ni desturi, bali Bwana ukajitokeze mwenyewe na ukanene na ndugu hao, ukanene na wamama hao, ukanene na watumishi hao, oh, uso kwa uso kama anenavyo mtu na rafiki yake. Lababoseke makandaya lakataka masaka yeta ya masi lubuzanda makatayano libricom leviria tani via wa Yehova rila hamsava imalamo zende makayata libricom lavuria, for the honor and glorification of your holy name. Mpendo wangu mahali popote ulipo, ninakusihi uendelee kudumu ndani ya maombi haya, maana Roho wa Bwana anapokushukia na kuwezesha kuomba. Neno la Mungu linasema siwe ukiomba, ni Roho wa Bwana akiomba ndani yako. Neno la Mungu linasema siwe ukihubiri, ni Roho wa Bwana akihubiri ndani yako. Maana katika mfungo huu tunaomba Mungu atuondolee minyororo yote na mipango yote na desturi zote, tusiweze kuomba na akili zetu, tusiweze kupenda wasiopendeka na akili zetu, tusipate kuombea watu ni kwa sababu tuombe ni kwa sababu muongozo wa Roho Mtakatifu uko ndani ya kila mmoja. Hivyo mpendwa mwenzangu, mahali ulipo, ninakuhakikishia kwamba katika mfungo huu kuna mambo isiyo ya kawaida itatendeka. Utamuona Mungu. Pengine shetani amefinyilia huduma yako, hakika huduma hii itainuliwa. Pengine shetani amepigilia chini jamii yako, watoto wako. Katika mfungo huu kila siku uwe na kitu cha kumalizia Mungu. Nataka nione jambo hili kwa wanangu, nataka nione jambo hili kwa mume wangu, nataka nione jambo hili kwa mke wangu, nataka nione jambo hili kwa kila mhuduma, nataka nione jambo hili kwa wale waliolemewa wakifunguliwa na kuachiliwa huru. Pokea sifa, pokea utukufu Bwana, ukaimidiwe na hata ukainuliwe. Nguvu za Mungu, rehema za Mungu, upendo wa Mungu ukawashukie na mkawae na wakati wa mwema. Na shalom, shalom, shalom. Mungu wa mbinguni awe pamoja nanyi.